Naitwa Salma Simba, mkazi wa Mwaya, wilaya ya Mahenge. Kwa kweli huyu bwana tulivyomuona, tumemuona kama muokozi kuja kutuokoa. Najua habari zetu zote zitafika kwa Mama Samia. Sisi kutumetelekezwa, hatuna mbunge. Mbunge wetu kama mnavyomjua, lakini mbunge wetu kabisa nimeona wabunge, umri wangu nimeona wabunge wengi, lakini kidogo alikuwa nani, Serena alikuwa anatusaidia sana. Anatusaidia, lakini amekuja huyu bwana naona kwamba si kweli. Ila anajifichia kwa kufanya nini? Kufanya mambo yake. Utajiri wake, anafanya mambo yake. Bungeni akienda hatumsikii kama anaongea kwa kutetea sisi, hamna. Leo tena wanasema kwa miaka 5 tena, hapana. Huyu bwana sisi hatufai. Tuna madaraja kwa watu wanakufia kwenye mitumbwi huku. Kila siku watu wanakufa. Mahospitalini ndo hivi. Sasa hatujui kwamba si madaktari ni wadogo au namna gani. Wakina mama wajawazito wanakufa sana huku kwetu. Kwa hiyo ninaomba mje mtutizame, sisi ndugu zetu tunaisha, tunateketea, maji mafuriki ikitokea hatuna daraja kabisa. Ndugu zetu wa Iputi na Wambuga kwa kweli wanateseka, tunawaonea huruma. Afadhali ya sisi tunaweza tukachechemea chechemea kidogo tukafika wilaya, lakini wenzetu kule hakuna. Yale yote lami aliweka Serena yote imekufa. Huyu tajiri mnasema kwamba huyu bwana nani Almasi kwamba ni tajiri, hana utajiri. Huyu bwana anataka kuficha mambo yake ili azidi kusafirisha madini yake, lakini sisi huku hatuna kitu. Tunaombeni msaada, tusaidieni, mwangalieni mbunge huyu. Sisi hatufai. Mama Samia, najua kwamba wewe unafanya mazuri, lakini huyu bwana haya mazuri yako kwetu huku anayaficha, hawayaoni. Mpaka watu wengine wanalalamika, kweli Mama Samia anaweza kutufanyia sisi huku kweli? Na hii ni ngome ya CCM, inawezekana kufanya hivyo? Kwa hiyo Mama Samia huku tunateseka sisi, hasa kabisa watu wa Iputi na Mbuga wanateseka sana. Tena hata ungekuja huku mwenyewe ungeona huruma jinsi wanavyovusha wakina mama wajawazito kutoka Iputi. Kwa hiyo salamu zangu ndio hizo. Huku sisi tunateseka. Teseka, tunalia. Mchengerwa mwenyewe anajua, ameshakuja kaona, lakini daraja tuliotengeneza kwa hela iliyotoa Mchengerwa sio hiyo. Japo hatujui kusoma, lakini tunasema hivi, tunaviangalia kwamba tumeshaumizwa. Vifo vya wajawazito ndo kama hivyo. Hatujui kwa ajili ya madaktari ni wachache au kuna nini, hatufahamu, kwa sababu na hospitali yetu sasa hivi hapa inatakiwa iwe wilaya, kwa sababu tuna watu wengi mno. Tuna tarafa karibuni mbili zinahudumiwa na ile hospitali. Wauguzi tarafa tatu, wauguzi ni wachache, madaktari ni wachache. Kwa kweli sisi tunateseka huko Samia. Tunaomba mtutembelee, mtuangalie kama hivi bwana huyu leo kaja kututembelea, tunamuona kama vile Mungu. Tusaidieni jamani. Wenzangu, tumwangalieni mbunge huyu, hatufai. Tumwache, tutafute mbunge mwingine, labda pengine tunaweza tukakaa naye tukaongea naye tukaelewana naye. Wakati wa uchaguzi kama hivi kwa mbunge ndo anakuja. Anatoa vizawadi zawadi 500 500, wengine wanawapa shilingi, vijana anawapa shilingi milioni 100, si milioni 10. Lakini sisi hapa hatutaki hela zake, tunataka miundombinu ikamilike. Lakini kwa huyu bwana hamna. Barabara toka ametengeneza tena Serena mpaka sasa hivi hapa imeangukiwa na matope, lami yote imejificha. Kwa hiyo tunaomba msaada, tusaidiwe. Mbunge huyu hatufai. Sisi hatufai kabisa. Hatutaki. Wakina mama wenzangu kila siku nawaambia huyu mbunge hatufai. Tubadilike. Tutafute mbunge mwingine.